Bonge la movie ya Kitanzania iliyopikwa ikapikika. Ni movie iliyojaa machungu na matamu, mauaji ya kikatili, mateso yasiyo na hatia,
Mapenzi alafu
mapenzi na maajabu ya kutisha. Kutana na wasanii mahiri ndani ya Kisasi cha Mzimu. Chilo, Snura Mush,
H Baba hakuniua mimi.
H Baba, Tea, Pasha, Shasta na wengine wengi waliobobea katika fani hii. Ili kupata uhondo huu, pata nakala yako ya Kisasi cha Mzimu. Kisasi cha Mzimu inaletwa kwenu na Chris Creation and Production. Sasa ipo madukani.
Mapenzi mazito. Penzi ni tamu pale unapopenda unapopendwa.
Mimi nimependa.
Chungu zaidi ya shubiri pale unapotendwa. Mwanadada mrembo Lucky anajikuta katika wakati mgumu kwenye maisha yake ya kimapenzi.
Naitwa Lucky. Mapenzi popote pale.
Nini chanzo? Pesa, utapeli ama jeuri?
Mimi ndo mzazi wa huyu mtoto.
Wewe?
Majibu ya maswali yote haya utapata ndani ya filamu bora kabisa, Mapenzi Mazito.
Na mimi pia ni mama yangu.
Uzidishe upendo.
Samahani mama.
Inaletwa kwenu na kampuni ya Chris Creation and Production. The Hard Love. Kweli penzi zito. Inapatikana madukani kote nchi nzima. Chris Creation and Production inakuletea filamu bomba na yenye kusisimua Peremende. Peremende ni filamu iliyochezwa na wasanii wenye uwezo wa hali ya juu.
Nini mbele za watu?
Vitisho,
Hamwezi mkanisumbua tena. Naomba utoke nje.
Usiongee na mimi.
chungu ya maisha na mifarakano. Mapenzi ni baadhi ya mambo yanayopatikana ndani ya filamu hii yenye kusisimua Peremende. Usikubali kusimuliwa. Peremende.
Ndugu wote walinitenga.
Pata nakala yako halisi sasa, ipo madukani. Supermodel. Supermodel ni filamu ya Kitanzania yenye mvuto wa hali ya juu. Ni filamu inayoelezea urembo, mapenzi na athari za matumizi ya madawa ya kulevya. Yeah. Sasha ni modo kweli kweli, modo wa kufaa kuitwa supermodel. Pia kutana na wasanii mahiri na waliobobea ndani ya filamu hii ya kusisimua ya Supermodel.
Lakini kuna njia nyingi za kufanya.
Naelewa nini maana ya mapenzi.
Uachane na vitu vyote ambavyo ulikuwa navyo mwanzo kabla hujaja hapa.
Mimi na Brian sio tena mke na mume.
Supermodel.
Listen carefully, huh?
Toka bila kuaga, nenda kanunue kopi yako halisi sasa, ipo madukani nchi nzima.
Chozi la Yatima ni filamu mpya ya Kitanzania, zawadi ya mwaka.
Mama yangu pia ndo alinitia uchungu zaidi.
Huzuni na masikitiko, mateso yasiyo na hatia ndiyo yanayosababisha chozi limwagike. Inaletwa kwenu na kampuni ya Chris Creation and Production.
Chozi la Yatima
Lakini mimi pia Peter, sijapenda kuishi maisha haya.
Kwani tunaendelea kuishi katika ulimwengu wa tabu hivi?
itakujia hivi karibuni.
Unajua nini Mole? Mwanangu, yani unajua maisha yamekuwa magumu, mimi mpaka dakika sielewi hata mimi sijui nitafanya nini.
Hata mwenyewe nimechoka mshikaji wangu kuishi maisha ya kubahatisha namna hii.
Okay. Mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Hivi kwa nini tusiingie front tukaanza kutafuta pesa kwa kutumia nguvu zetu sisi wenyewe?
Ni wazo zuri. Je, tutaanzia wapi?
Mole, wewe mtoto wa mjini, mshikaji wangu. Tunaingia front tunatafuta silaha, tunapiga kazi. Hilo swala kujiuliza maswali mara mbili mbili.
Tatizo vipi Lado? Tutaanzia wapi? Nani ambaye unaifahamu anaifahamu hizi issue?
Niachie mimi.
Au vipi?
Wewe si umekuja town kitambo na mimi si nimezaliwa hapa mjini. Mimi naingia front nachukua, yani nilichokuwa nakitaka kutoka kwako kusikia ni kwamba bwana mimi niko tayari.
Mimi niko tayari hata sasa hivi.
Basi niachie mimi kichwa.
Poa, mimi ndio maana kuaminia mtu. Au vipi?
Ujue mwanangu, mimi ndio nakufeel, ujue doni, ujue ukweli, ujue. Sasa ngoja nikwambie mwanangu. Na ngoja sema hata
Sasa kaka,
Ndio.
kuna kitu kimoja ambacho kimenileta hapa ambacho nafikiri ni muhimu sana tukakijadili mimi na wewe. Bila shaka mwenyewe unafahamu jinsi nilivyo na kuona kwamba tayari nimekuwa mdogo wako. Ni wazi nahitaji kujitegemea, nahitaji kujiendeleza mwenyewe. Nashukuru sana baada ya kuona kwamba mzee wetu amejaribu kutuachia mali ndogo ndogo. Huu ni wakati mwafaka kabisa wa mimi na wewe kuweza kugawana, ili mradi na mimi niweze kufanya mambo yangu.
Kijana, mbona unachekesha? Hivi unafikiri hizi mali ni za urithi? Nimetafuta kwa jasho langu. Nimewekeza wakati ule nilikuwa nikifanya kazi kwa jina la baba yetu. Never, hizi mali si za urithi, ni mali zangu. Usiongeze neno la kusema urithi.
Hivi unawezaje kukaa na kuniambia mimi kitu kama hicho? Unajaribu kuingiza utani kwenye ukweli sasa naona. Maana hakuna kitu ambacho kifahamiki hapa. Ila mimi nakwambia kitu kimoja. Kama unaamua kunifanyia hivi ni sawa. Ila siku moja haifahamiki ni Jumamosi au Jumapili. Haki lillahi, dugulio litakuja litalipuka na kila mmoja ataona ukweli. Mchuuzi wa kweli atafahamika. Mimi nakwambia haki ya Mungu na hapa mbele ya Mungu.
Nazi haiwezi kuvunja jiwe. Mimi naitwa Bambucha, wala kamwe sisimizi hawezi kumwangusha tembo. Kaa ukifikiri hilo sana.
Usijaribu kujidanganya kwa uwezo wako, kwa ukubwa wako. Ipo siku, ipo saa, ukweli utafahamika. Good day.
Yeah. Mr. Bambucha hapa naongea, na nafikiri kila moja mtafata kama navyotaka. Baadaye tutaonana, bye. Mke wangu, Unajua kuna vitu ambavyo vimenichanganya sana kuhusiana na huyu Haji. Unaelewa kama anataka kuharibu mambo? Anadai eti tugawane hizi mali.
Ameshakuwa sasa. Ameota mpaka pembe, eh? Anafikia mahali pa kutaka mgawane mali. Angalia mume wangu, tutayumba.
Mwanangu, hebu kanunulie vocha.
Abe baba. Baba, ina maana hizi mali zote hizi sio za kwetu peke yetu. Umechangia na baba mdogo?
Na wewe naye vipi tena? Nimekwambia hebu kanunulie vocha. Fanya haraka bwana, la nini tena?
Hawa watoto wa siku hizi bwana. Mnataka kujua kila kitu.
Acha. Hello. Bambucha naongea hapa. Vipi Makenzi? Sasa mbona tuonani rafiki yangu? Najua mambo ya town. Sasa unajua kuna mambo nataka tuongee, mimi na wewe. Unipe ushauri. Sawa, sasa naomba kesho saa 10 jioni tukutane pale kwenye mgawa wa World Food pale. Okay, asante sana. Okay, bye bye. Sasa Makenzi, unajua eti yule mdogo wangu yule amefikia sehemu anasema tugawane mali.
Ugawane mali?
Eti anadai ni mali za urithi. Makenzi, nifanye nini? Hebu nipe ushauri.
Yaani uwe juu halafu kubali uwe chini?
Haiwezekani.
Eh?
Ngumu sana.
Mr. Bambucha, wewe ni mzee wa mjini.
Kweli.
Mali ni kwa ajili ya watoto wako.
Kweli kabisa.
Lazima uelewe hicho kitu.
Kweli kabisa.
Mpoteze. Mpoteze duniani uishi kwa amani. Tafuta vijana wa kazi, wape kazi, wape pesa wafanye kazi. Nani ataelewa hichi kitu bana?
Kwa kweli. Basi sasa mimi nafikiri ushauri wako nitaufanyia kazi. Lakini kuna kitu kimoja iwe siri yangu mimi na wewe siri.
Kwa hilo usio na hofu.
Au sio?
Kwa hilo usio na hofu.
Basi safi Makenzi, ushauri wako mimi nimeupenda na ni mzuri tu.
Usiwe na hofu.
Ni kweli. Ni kweli. Wenzetu.
Po, Sikonde, sikia, sasa wewe unatakiwa uwe makini mwanangu, hakikisha huo mzigo anakupa unakuja nao. Unajua mimi nimechoka. Mimi nimechoka nakwambia wewe njoo na hiyo issue.
Oya, ingia wewe.
Fresh, fresh. Kisha nakugia hiyo hela. Yangu nasema ingie humu humu ghetto bwana, mtu ataingiaje kizushi?
Oya. Vipi wewe? Mbona kuja kimya kimya kiminyato?
Sio kimya kimya sasa nyinyi mpaka saa hizi mmekaa kaa ghetto tu nini wewe?
Bana kaka.
Somebody's got to be on time.
Ashaanza.
Somebody's got to be on time.
Huyu jamaa nipelwaga mbele huyu.
I'm body, oh, my body, baby.
Sasa unajifanya nani alakeli?
It's your body, baby. Twendeni ghetto, twendeni maskani basi mzee, au sio? Nyinyi mnakaa ghetto.
Maskani kuna mchango gani au tunaenda kuongea sharuti?
It's got to be on time. Unajua mpango wa kuingia studio.
Wewe mwanangu studio unafanya copying manyimbo ya watu.
Hao ndio naogopa studio kwa chumba cha sindano hao. Maneno mengi. Ingia sasa kwenye mambo.
Oya, sikia wewe. Inakuwaje kwanza?
Sema mzee. Mambo vipi?
Mzuka.
Shwari.
Mzuka. Sasa mzee, twendeni maskani kama na nini unajua?
Kuna issue gani maskani?
Kumekucha. Issue zitatukuta kijiweni pale pale. Nyinyi mna sasa kukaa kaa ndani kama watoto wa kike mnapika sasa nini sasa?
Pablo, hizo dharau, afu unajua kama sipendi dharau.
So hizo bana mzee Lado unafahamu kabisa
Wewe sema twende
Oya, sikia.
sasa
Kaa vipi twenzetu?
maskani, mambo kwambia watu watoto wa kike si hatumaindi pigo hizo bwana. Tuite.
sio pigo hizo.
Twenzetu kama vipi?
Sasa mchongo gani utakukuta ghetto humu? Lazima utoke, mtoto wa kiume utoke.
Oh, unaona mimi nilikuwa naongea na
Za wapi hizo twendeni bwana.
nilikuwa naongea na wana hapo. Naambia mwana niletee mambo. Baadaye tukajikomelelea kuda kufa. Watu shavu hilo dodo.
Hivi unavyoniona nimetokea kwa kaka. Na kule nilikwenda kuzungumzia mgawanyo wa mali. Lakini cha kushangaza, kaka amesema kwamba nisijaribu kumuingilia kabisa na kudai kwamba zile mali ni za kwake.
Mdogo wangu, mimi nakushauri kitu kimoja. Bambucha achana naye. Unajua roho hainunuliwi na wala haitafutwi, lakini mali zinatafutwa. Naamini Mungu atakujalia siku moja utapata za kwako. Achana naye kabisa.
Nashukuru sana na nimekuelewa.
Okay, usijali.
Wewe umesizi mtu wangu vipi?
Hamna feeling kibao mwanangu, unajua sijapata mambo yangu.
Ya kwa bangi, yaani bangi kaifanya kama chakula.
Oya Masela. Cheki watoto wale, watoto wale.
Mshikaji wangu kwa mademu yani wewe noma kichizi mwana, waite basi kama
Kweli wewe.
Wewe ndio umetuchapa maskani au vipi?
Oya watoto wazuri. Watoto wazuri.
Waibukie kule kule bwana, usituzingue hapa.
Safi mzima.
Sijambo. Samani, naitwa Pablo, sijui unaitwa nani?
Nakusaidia nini?
Wewe mtoto mzuri sana. Naomba usaidie namba yako ya simu walau naona kutumia vocha.
Mimi naweza nikakutumia wewe vocha kila siku, lakini wewe huwezi kunitumia mimi vocha.
Please, naomba unisaidie namba yako ya simu. Una kila sifa uzuri. Sijui kama unajitambua.
Naomba simu mami.
Namba yangu 0752 22 74 33.
Okay. Ndio unaitwa nani?
Naitwa Pablo.
Pablo.
Dada.
Oh.
Unamjua huyo?
Ah, usijali, ndio mwanzo kujuana. Ah, okay. Nitakutumia message utaipata namba yangu.
Nashukuru sana.
Vijana, nimewaiteni hapa ili niwape kazi, na ninavyoona ni kweli ni watu wa kazi.
Mzee, kuhusu
Kwa hiyo kama mtaiweza, nasema kama mtaiweza hiyo kazi, nitawalipeni milioni 10.
Sisi sio kutuuliza kwamba tutaweza kazi. Tupe kazi tufanye kazi. Kama kuna pesa weka ubaoni tukufanyie kazi yako.
Wale mzee Bambocha, hiyo pesa tutakao make tunashukuru, make ujue wanao tumechoka.
Okay, sasa kwa kuwa nimeshawapeni dili, kesho nitawapikieni tena muda kama huu pale nilipowakuteni.
Maskani.
Ndio maana yake.
Ndio.
Labda ungefanya kitu kimoja mzee Bambucha. Ungetuziba midomo wanao, maanake kama alivyosema mkuu Lado hapo tumechoka.
Hiyo haina wasiwasi. Nafikiri mnaelewa kama mimi ni mtu tajiri sana. Na nachoongea kitu huwa akirudi nyuma.
Nataka utuzibe midomo kwa sababu
basi mtaziba midomo, hakuna wasiwasi. Nafikiri kesho tutaongea zaidi.
Ila kuna kitu kimoja. Tunafanya kazi yako, tunachokihitaji ni siri.
Yeah.
Kati yetu sisi na wewe. Siri hii ikitoka nje, siri hii ikitoka nje, hata wewe tunakuchangia pia.
Hilo mzee Bambocha Okay, hilo mzee Bambocha tukao lizingatia, kwa maana hii pesa unaotupa isije ikasababisha sisi tukiingia kwenye shimo.
Sawa, sawa kabisa.
Amini umewapa kazi watu ambao ni makomando Na wewe mwenyewe ukituletea vitu ambavyo vitakuwa ni tofauti na makubaliano yetu, ina maana sisi wenyewe hatuoni hatari kubwa.
na watu wanaojua kazi.
Sasa nadhani utakuwa
Ni kweli. Sasa nafikiri ni hivyo. Sasa nafikiri mmeelewa.
Sisi tumekuelewa mzee Bambocha, lakini zingatia hayo, sisi tuweze kuzingatia.
Hamna tabu wanangu, hamna tabu, hamna tabu.
Asante sana. Asante sana.
Poa, poa.
Ondoa shaka bwana.
Okay.
Kazi yako imefanyika.
Mama, mbona baba mdogo siku hizi haji hapa nyumbani?
Wewe. Hivyo baba alivyomdhulumu baba mdogo mali zote hizi, unafikiri bado ataendelea kuja tu?
Hivi nyie watoto, haya maneno mnayoongea baba yenu akiyasikia, nafikiria atayafurahia? Baada ya kufurahi nyinyi mko wawili tu, hizo mali mtazirithi, mnakaa kuchonga chonga eti oh, baba mdogo baba mdogo. Baba yenu mwenyewe mgonjwa, kila siku pressure, kila siku pressure. Hamfurahii kwamba sasa sisi tutatanua bwana.
Mama, ni kweli, lakini kumbuka yule pia ni binadamu. Anastahili naye pia akawa kama sisi.
Sisi ndio tulizitunza zile mali mpaka zimefikia hapo zilipofika. Kama sio sisi, asingepata hata shilingi 100 yule mtoto.
Bwana, pia ameshamishika jana mwanangu.
Mwanangu pale jana uliboa.
Huyu Pablo eh?
Oya. Unajua hizi issue mwanangu inabidi tukomane nazo yani kimafia. Si unajua ile kimafia yani au sio mafia?
Sikilizeni, sikilizeni waambie.
Ah, kwanza wewe mziki huu si unauaminia?
Nasikiza Pablo, mambo kujifanya mapia mimi ndo simaindi. Sikilizeni, michongo maana ndio shapata. Kinachotakiwa hapa sasa sisi ni kujipanga tujue jinsi gani tutamtia nguvuni ule bibi.
Au vipi?
Ndo maana yake. Sema kicha wangu kuna mapepe na mapepe yako tukua kwenye kazi mimi utakuja kusema mwenyewe nikuchechie mimi.
Hayo ndio ya kuongea. Mimi nitamtuliza, mimi nitamtuliza. Wewe ngoja.
Unafikiri mwanangu? Pablo hizo
Bwana ngoja kwanza simu ile nataka niongee na mchumba wa jana.
Nani tena? Nani?
Mchumba wa jana.
Una mtu akusikilizia unaambiwa.
Unajua dia, ngoja nikwambie kitu. Nakupenda sana. Na nitahakikisha ninaendeleza mazuri ya wote waliowahi kukupenda. Yeah. Kwa nguvu mpya, kasi mpya na hali mpya, hilo linawezekana kwa uzuri wako wenye neema dia. Wewe ni mwanamke mrembo, mzuri, mwenye meno meupe yanayong'aa kama barafu. Kwisha kabisa mtoto kwisha.
Ngoja nikwambie.
Mimi nakwambia kweli mtoto kwisha kabisa.
Pablo, twende mbele na kurudi nyuma, wewe sio mwanajeshi.
Wewe mtu wangu unaharibikiwa, sio kihivyo, sio kihivyo, itaharibu kazi
Sio kazi,
Yaani Pablo,
mzee. Tuwe
sikiliza.
twende mbele na kurudi nyuma, wewe sio
makini.
Sikiliza, ngoja nikwambie huyu mtoto ana mawe.
mwanajeshi. Mimi ndo nakwambia.
Huyu mtoto mawe anayo.
Mayo wapi bwana, pandizi sisi tuzimaindi bwana, mambo ya mademu bwana, unatuzingua.
Wewe umeona kijana anataka tulinda, kijana anataka tulinda wewe.
Tunapokuwa tumekaa pamoja tunapanga mitikasi ya kazi, michongo hiyo si hatumaindi. Kweli kila mtu ana mind ya kunyunja, lakini sio kiivo sasa.
Yaani tuzungumzie kazi sasa.
Unatuzingua bwana, tunakuwa tunapanga mipango ya msingi hapo na mambo ya mademu.
Cha msingi nataka mjue mimi na ratiba naye saa 9 kwa fundi Sara mtaani.
Pablo sikiliza, Pablo. Pablo, Pablo.
Alafu Pablo.
Sikia, hii ni kazi bwana. Cha msingi tuwe makini na kazi. Wewe mambo kwa mademo huko huko, sio tufagili mambo hayo hapo hayo.
Alafu Pablo lazima kuwe kuna mipaka hapo, ushanielewa? Sio unakuwa unaongea, lazima kuwe kuna mipaka bwana. Wewe kila saa mademu mwanangu, unaongea michongamano, unaingiza mambo ya mademu mara demu. Mimi nafikiri unapigiwa
Unasikilizia, unasikilizia.
Sasa mtoto kakolea nifanyaje?
simu labda kuna mtu.
Kakolea mtoto nifanyaje?
Kuwa kama mtu, kuwa mtu wa kujali ladha, sio unasikilizia, jali ladha, wewe ukipata ladha tu jikatae.
Fanyaje sasa? Wewe mwili wa kiume huu wa real man, mimi usitaki kuletea hizo za hivyo. Kazi mbona tunafanya hapa hapa, nataka mjue tunakomaa kimafia. Na kama mziki yani nyonyo mnajua mziki wangu. Au wewe mnyama labda hujui mziki wangu uko vipi?
Poa, imeisha tuondoke.
Au sio?
Sweetie, mbona leo mnyonge sana? Una matatizo gani?
Kuna kitu ambacho kinanifanya mimi niwe hivi leo. Unajua najaribu kufikiria namna gani nitakamilisha ndoto zangu za kuoa ikiwa tayari brother ameshakataa kunigawa ile mali.
Dia, usijali, mimi nakupenda jinsi ulivyo. Sijapenda mali zako wala mali za kakako. Unanisikia? Achana navyo hivyo.
Na hisi itakuwa ngumu sana kwa sababu ile mali imeachwa ili tugawane wote. Mimi nakuahidi kwamba nitahakikisha na mimi nafanikisha.
Lakini kumbuka kakako ana mkono mrefu sana, na ukienda pupa anaweza taka kuua. Mimi nakupenda na sipendi nikupoteze. Kwa nini usingeachana navyo?
Niko tayari kwa lolote, lakini si kuishi maisha haya ikiwa tayari kuna vitu ambavyo vimeachwa na mzazi wetu, imradi vije tusaidie katika maisha yetu ya baadaye. Sasa faida itakuwa iko wapi?
Sawa.
Baby, jaribu kutambua kuwa nakupenda sana. Lakini
Usijali.
sina kitu.
No, usijali. Hata mimi nakupenda sana, huwezi amini. Na kama kweli utaonyesha mapenzi ya dhati kwangu mimi, amini kuwa nitamshawishi babangu mpaka tufunge ndoa baina ya mimi na wewe.
Tafurahi sana. Kwani babako ni nani baby?
Yeah. Babangu mjui wewe?
Simfahamu baby.
Babangu anaitwa Mzee Bambucha. Vipi sweetie? Mbona umestuka? Unamfahamu Mzee Bambucha?
No, simfahamu.
Okay. Basi wacha mimi niondoke niwae nyumbani. Kesho tutaonana, sawa?
Baby, tambua kuwa nakupenda sana.
Nafahamu hivyo sweetie. Nitakupigia simu kesho uchague kiwanja gani tukaenjoy vibaya mno. Sawa?
Don't stop your love, baby. Baby.
Niambie.
I body, oh, oh, my body, baby. It's your body, baby.
Sasa mke wangu, kuna vijana nimewapa kazi wamteke Obi na kumuua kabisa.
Vijana gani hao na wanaishi wapi?
Ni vijana wa maskani. Mmoja anaitwa Mole, mwingine anaitwa Rado, na kuna mwingine hivi anaitwa Pablo.
Mume wangu, unawaamini? Wasije kugeuka baadaye.
My sweet, mimi naitwa Bambucha aka Fanta, mzee wa kuboresha. Yaani wale wakishamua na watoa roho wote kupoteza ushahidi.
Hapo nakuaminia kama ni hivyo eh. Poa.
Umeniona mimi ni simba kabisa, sio mchezo.
Sawa.
Sasa mke wangu, mimi natoka kidogo. Naona tutaonana baadaye kidogo.
Okay honey.
Okay, bye sweetie.
Usichelewe kurudi eh.
Okay, bye.
Nakusubiri tule wote.
Okay honey.
Karibu pita, mlango uko wazi. Karibuni. Kaeni kwenye kochi.
Sisi sio wakaaji dada. Tulikuwa tunamuulizia Haji, sijui tumemkuta.
Haji hayupo. Na nyie ni kina nani?
Au sio na mashaka, sisi nadhani tutatufahamu tu, wala usio na wasiwasi. Okay basi, kama atakuja mwambie wageni wake tulikuja hapa na tuna shida naye. Kweli.
Okay. Haya, asanteni.
Asante sana.
Karibuni.
Asante sana.
Pablo, hivyo unajua nakupenda sana mpenzi wangu.
Natambua na hata mimi nakupenda zaidi, na ndio maana niko na wewe.
Kuna kitu nataka nikwambie, lakini sitakwambia leo wala kesho.
Naomba uniambie leo. Nategemea utaniweka katika wakati gani kuniambia kwamba utaniambia wakati uko na mimi, na sasa hivi ni fursa ya kuonyesha kwamba tuko kama wapendanao.
Nitakwambia lakini sio leo.
Eva, ni kweli wewe unanipenda mimi? How deep is your love? Kwapi undani wa mapenzi yako?
Tufanye twende. Saizi ndio mida yake baba kurudi.
Oya, sasa washikaji. Mshikaji ndio kwa tushapajua. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi ni kujipanga na kupanga jinsi gani tutakavyomteka au vipi?
Unajua nini? Yule dogo anatakiwa atekwe. Tunamzuga yule dingi kwamba tumemuua.
Hivyo una matatizo gani wewe? Sasa kwani tusifanye kama jinsi tulivyokuwa tumeagizwa mpaka unasema mambo ya kudanganya? Kwani unaona hatari gani kumuua mtu wakati tunapata pesa?
Sikiliza wewe Lado. Hizi issue ni nzito. Huwezi kukurupuka kihivyo, lazima tuangalie usalama wetu pia. Kwa sababu huwezi kujua yule dingi wao wanageuka. Siku hizi hata madingi wengi wanavuta bangi.
Okay.
Wao hawakawi kugeuka.
Nimekuelewa. Sasa ndio tayari sisi tushamteka. Au vipi? Wapi tutamweka kama sio kumuua?
Yule dogo anatakiwa atekwe. Alafu tunamleta geto hapa, alafu tunamzuga yule dingi kwamba tumemuua. Unaelewa? Alafu bado yule dingi tutahitaji sisi atuongeze dao, lazima atupe cha juu.
Hapo nimeelewa. Yaani kwa hapo sasa ndo nimewasoma.
Au sio?
Kwa hiyo hatumuue.
Itabidi tusimuue.
Au vipi?
Tuna namna gani nini tunazugazuga, nampigia simu, sio nampigia simu, tunamwambia kama sisi tusha namna gani kila kitu, au sio bwana? Ili aweze kututoa nini?
Na yule mzee mawe anayo, lazima aongeze dao. Ana hela ule kaa serikali mzee.
Basi poa, mimi nadhani hamna kilichoharibika, kama vipi sisi tuondokeni basi. Poa, mzuka tu. Poa. Tukafanyeni hiyo kazi faster.
Au sio?
Unajua mwanangu mimi sina hela ni nini hapa nisha data.
Piga roba tu, au sio? Mnyamalado.
Mimi
Mnyamalado. Mnyamalado.
nitembezee dili za kuua watu.
Nimefanya hivi kwa sababu nakuona mtu mwenyewe mnyonge, hata uchangamke wakati una mpenzi wako. Kwa nini unafanya hivyo Raji?
Kuna jamaa amekuja kuniulizia nyumbani. Nimeambiwa wapo watatu. Najaribu kukaa na kutafakari wale ni nani na wanataka nini kwangu.
Wako watatu? Wewe umewajuaje? Na nani kakwambia kwamba alikuwa anakuulizia wewe?
Dada ndio aliniambia. Sema kwa bahati nzuri mimi mwenyewe nilifanikiwa kuwashuhudia kwa dirishani. Jinsi wanavyoonekana sio watu wema kabisa kwangu.
Haji, inaonyesha hawa ni watu hatari sana. Sasa unaonaje kwamba twende kituo cha polisi tukatoe taarifa kabla haijakufika lolote baya?
Mimi nahisi ni mapema mno. Tusubiri kidogo tuone mwisho wao.
Sawa. Twende basi tukapumzike sisi.
Utanibeba?
Bwana.
Nibebe. Utaniweza?
Sijui kanivunja kiuno bure.
Kwa hiyo washikaji, tunacheki yule mzee alivyokuwa mtata. Mimi nahisi hata issue kija kukamilika atakuja kutogeuka yule. Au nyinyi mnaonaje?
Najua nini mwana? Lazima kwanza udogo tumwatake.
Au vipi?
Atueleze ana bifu gani na huyu mzee. Sijui mnatambua. Akishatueleza ana bifu gani, kwa sababu lazima tutambue chochote kitachojitokeza, sisi ndio tutakokuwa matatani. Kwa hiyo tusikurupuke tu. Sio naelewa mnyama lado.
Hilo ndo la msingi.
Mimi nachoona vipi ujue? Ni bora udogo tumtafute afu tuweze kukaa naye tukamuoje kwanza kirafiki.
Au vipi?
Au nyinyi mnaonaje?
Hilo linawezekana.
Sababu ni kitu ambavyo na
unajua nini, tunaweza tukafanya kitu afu baadaye tukaja tukajijutia. Unaweza kukuta mzee wenyewe anatuletea longolongo mara ndo vile mara ndo vile.
Sasa machizi. Mtoto na atu. Message. Ananiambiaje? Mtoto ana kefu leo mzee. Kwisha kabisa mtoto.
Ah.
Kama na nini? Baadaye au sio?
Wewe nenda tu, si mzee wa kusikilizia bwana.
Reaction. Unajua watoto wa vigogo mzee.
Wewe nenda.
Nyama watu.
Sio kihivyo, sio kihivyo, jiangalie wewe.
Mtoto kako reaction.
Una jela mti mdogo mbuyu. Msela wako utampoteza huyo. Pigo anazoenda nazo sio wala nini. Unafikiri? Cha msingi yani sisi tupange mikakati ya kazi. Mtolo upo yupo na lake hayupo. Kama hivi na yeye tuweze kumkata juu kwa juu au sio?
Kwanza mimi natamani hata nikuue.
Uongo.
Sasa hiyo issue ndogo tutaipanga. Ana issue.
Yaani leo ndio umeamua kunitoa kuja kuleta hapa tule hivi.
Sasa nifanyaje? Si ndio maeneo yetu ya kujidai?
Okay. Tuachane na sisi. Mimi nilikuwa naomba Jumapili unipeleke disco, inawezekana?
Ina maana wewe Eva umeogopi mzee Bambucha?
Ah. Achana na wewe mzee Bambucha bwana. Nimeshachoka kukaa nyumbani. Nitamuongopea kuwa naenda kumwangalia mama mdogo, alafu and then nakufuata tunaenda beach.
Wewe nikasema okay fine. Sababu pengine nitapata fursa ya kudhihirisha hisia zangu kama mimi na wewe ni wapendanao. Naweza nikasema I want to make love with you all night long.
Kweli?
Sababu niko maskani, sina issue yote, niko huru.
Sawa. Jumapili basi ujiandae andae huko.
Jumapili fresh.
Okay.
Oya. Wewe mshikaji. Mambo vipi? Shwari. Wewe ndo Haji eh?
Ndio mimi.
Upoje na mzee Bambucha?
Mzee Bambucha mimi ni kakangu.
Okay. Na maongezi mafupi nataka niongee na wewe. Hebu tusogee hapo pembeni. Sasa wewe ni mshikaji wangu au vipi? Unaweza ukaniambia kwamba una ugomvi gani na Bambucha? Kwa nini anataka kukuua?
Hataki kuniua? Bambucha hataki kuniua.
Anataka kukuua.
Hebu wewe ujue usitaki kunichanganya. Wewe taarifa hizo umezitoa wapi?
Kuna sehemu nilikuwa napita nikakuta amekaa na watu fulani hivi wakipanga hiyo issue. Okay, lakini sikutishe sana. Labda nikuachie tu namba zangu, kama unahitaji msaada wangu utanitafuta. Una karatasi hapo?
Ya.
Shika, andika namba yangu. Andika.
Utaje.
Voda ya 6 66 42 89.
Kwani wewe nani?
Mimi naitwa Mole. Na hiyo ndo namba yangu. Kama unahitaji msaada wangu au kwa maongezi zaidi utanitafuta kwa namba hiyo. Sawa?
Naye mbona aleti mikate? Kuleni wanangu, achanani nayo.
Wanangu pamoja na mama yenu, leo ninayo furaha kubwa sana. Kwani kile kilichokuwa kinanikwaza katika maisha yetu nafikiri kitakwisha siku mbili hizi hizi.
Kipi hicho baba? Mbona sisi tuna maisha mazuri tu.
Oh. Wanangu, ni mali. Kwani hizi mali ni msingi wenu wa baadaye au mko tayari zimilikiwe na mtu mwingine?
Haiwezekani baba, sisi tuwe maskini.
Wao wapi? Kwanza nimefurahi sana mwanangu. Yaani umefikiria jambo zuri mno. Mwanangu, unafahamu kama baba yenu kishaandikia urithi? Yeye ndio warithi wa mali zake. Furahieni wanangu, baba yenu ana akili sana.
Asante sana baba. Tumekusikia na tumekuelewa. Si ndio? Tunafurahi sana baba. Baba, hata hivyo nilikuwa naomba Jumapili niende kamtembelee mama mdogo.
Una akili sana mwanangu. Kumbe unamkumbuka hata mama yako mdogo?
Ndio.
Vizuri sana. Nawaruhusuni kwa moyo mmoja. Lakini sasa ni vizuri ukafuatana na mdogo wako Cecilia.
Sawa kama atapenda.
Msalimieni mdogo wangu eh?
Mama, kwa nini na wewe mwenyewe usiende?
Ah, tunajua kazi nyingi.
Hivi nimekosea nini mimi brother mpaka mnataka kuniua? Yaani mali alizonidhulumu bado mbona haitoshi. Pia nataka kutoa mpaka uhai wangu.
Unasemaje? Ina maana Bambucha anataka kukuua? Hivi hizi taarifa wewe umezitoa wapi?
Sikiliza sister, mimi nimekutana na mtu ndio amenipa hizi taarifa. Umeshaelewa? Jamaa ambaye nimekutana naye ambaye ametambulisha kwangu mimi kwa jina la Mole, yeye ndio amenipa taarifa hizi. Actually na hii hapa ndio namba yake ya simu.
Hivi Bambucha amechanganyikiwa au kitu gani? Ni mali au kitu gani? Eh? Hivi jamani, Bambucha ana nini jamani? Bambucha ana nini? Hivi kakaangu ana nini? Eh?
Lakini sikia nikwambie kitu kimoja dada. Mimi siwezi kukubali. Mali amenidhulumu. Pia hataki kutoa uhai wangu.
Sikiliza nikwambie. Mimi nitampigia simu huyu jamaa. Nikishampigia ili nijue hizi habari ni za kweli au za uongo, ili nijue nikupe msaada gani mdogo wangu. Usijali, mimi niko pamoja na wewe. Bambucha mwache kama alivyo. Nafikiri nilikwambia, mwache kama alivyo. Mimi nitaonana na huyo Mole, afu nitajua jinsi gani jinsi ya kufanya.
Mimi nitajua mwisho wake.
Bambucha.
Eh bwana shikaje? Hilo nimekutana na yule jamaa.
Nani?
Haji. Yule mshikaji aonekana ni mstaarabu sana. Vitu vingine tusivichukulie pupa, umesikia eh? Sioni kama yule jamaa ana matatizo, labda kaka yake anaweza akawa na makosa zaidi. Hivyo ni umuhimu tuchukue busara sana ili swala yani. Vinginevyo tutajikuta tunaharibu.
Oya, sikilizeni. Sio mnanielewa? Inabidi huyu dogo tumtafute afu tunamchimbia geto. Baada ya kumchimbia geto tunamuibukia mzee, tunamwambia bwana dogo tushamuua, afu tumsikie dingi atasema nini. Kwa sababu hii issue nzito, sio tukaleteana magumashi za namna hiyo bwana.
Pablo bana, hivi unapoongelea kukamata, na maana tunakamata kama kuku au tunamfinya finya kwanza ndo tunaenda kutoa taarifa hizo au inakuwaje?
Huyu anakamatwa kwa sababu kama anavyosema mshikaji huyu dogo anaonekana hii issue kama na nini kimtindo, yani afanani nayo kabisa.
Finya.
Kwa hiyo lazima tutumie busara.
Sikiliza mimi nilichokifanya mimi nimempa namba yangu ya simu. Kwa hiyo atanitafuta mimi.
Basi kama hivyo itakuwa fresh.
Mchezo si huo.
Alafu nimemzunguka sasa kama sisi hatuhusiki kwenye ile issue.
Wazo. Unajua mimi nakubali nyewe vichwa. Nakubali nyewe vichwa. Fresh, haina noma.
Poa, kwa hiyo mpango ndio huo au vipi?
Na nimefikiria asubuhi nimpigie yule jamaa ili tuweze kufahamu kinachoendelea.
Sawa, itakuwa vizuri. Kwa sababu aje tuje tumsikilize naye anasemaje, ili tujue jinsi gani ya kufanya.
Habari yako mheshimiwa? Basi salama. Sasa nilikuwa naomba kukutana na wewe kwa siku ya leo. Si utakuwa na muda saa ngapi?
Anataka tuongelee tu hapa hapa nyumbani. Unataka nikufuate? Nikufuate wapi? Hapo. Nitakuja kukuchukua. Aya.
Kwa hiyo mambo si tunazungumzia hapa hapa.
Ndio.
Sawa. Hiyo itakuwa vizuri zaidi.
Sema niwekee basi. Usikie.
Nini?
Usimalize nini watu malize. Usimalize sasa.
Wakula wewe.
Sasa kwa kula nini? Kula ndio wapi? Wewe maliza ndio mimi uona nimekula moja hapa. Nimepata ugonjwa.
Aliyekuwa hivyo na chake akipo.
Sister. Karibuni wadau.
Karibuni.
Sawa.
Karibuni.
Asante mama. Habari za leo?
Nzuri.
Bwana nataka
Yeah. Karibu.
Asante sana.
Bwana karibu.
Asante sana.
Dada. Mr. Mole. Ndio aliyenipa taarifa zile nilizokuambia pamoja na ile namba ya simu.
Nzuri.
Mole, huyu ndio dadangu.
Nashukuru kumfahamu.
Lakini mimi namtambua.
Unamfahamu?
Hao ndio wale waliokuja siku ile kunitafuta.
Ya, ni sisi ndo tulikuja kumtafuta siku ile na ndo tulikuja kwa nia njema kama jinsi tulivyokuwa tumekuja siku hii ya leo. Nia na dhumuni ilikuwa ni kuja kumwokoa huyu kijana mwenzetu kwa sababu sisi ndo tumepewa kazi ya kumuua huyu.
Ah?
Ya.
Na ni vizuri zaidi akatueleza kwamba umemkosea nini kakaako mpaka akafikia uamuzi wa kuchukua hatua kama hiyo.
Tatizo ni mali ndugu zangu. Yeah, tatizo ni mali tu, wala kuna kitu kingine. Yule mimi ni kakaangu ambaye tumechangia baba mmoja ambaye kwa sasa ni marehemu, lakini mama tofauti. Baba yetu kabla kufa alikuwa na mali nyingi sana, na pia kitu ambacho kinasababisha conflict mimi na yeye ni kwamba hataki zile mali zilizoachwa na mzee tugawane, kitu ambacho sicho.
Ina maana unataka kuniambia hataki kugawia mgao wa aina yoyote, anataka zote amiliki yeye.
Hataki kunipa hata kitu kimoja, yani vyote anataka ajimilikishe yeye mwenyewe.
No, no, no. Unajua bwana mdogo anaonekana kuwa tofauti hata na maelezo ya mwanzo. Sio, unanielewa? Na niseme tu haonekani kuwa ana unyama kiasi hicho.
Yeah.
Kwa cha kufanya hapa, take action.
Na cha ajabu ni kwamba nasikia baadhi ya vitu, sister, nikwambia kabisa na wewe pengine ulikuwa hujui, ameshaanza tayari kuwamilikisha wanaye, kwamba anaandikia wanaye kwenye zile sijui ni hati kwamba wao ndio wamiliki wa vile vitu.
Sasa sikiliza, sisi tutakusaidia kitu kimoja. Tutakachokifanya sisi kwamba sisi leo usiku tutakuja kukuchukua wewe, tutakupeleka geto. Na baada ya sisi kukuchukua wewe, alafu wewe dada, naomba umpigie simu Bambucha huku ukiwa unalia.
Sawa.
Umpe taarifa za kuchukuliwa huyu, kutekwa, maana sio kuchukuliwa, unamwambia kama huyu bwana na Haji katekwa. Umeshanielewa? Alafu sisi sasa tutajua kitu gani kitaendelea baada ya hapo.
Na siri hii itaendelea kubaki humu humu ndani ya nyumba, wewe na kaka yako, isitoke nje.
Yeah.
Sawa, hilo nimeelewa.
Alafu kwamba Bambucha msimchukulie kama ni mtu ambaye, kwa sababu mimi binafsi namuona Bambucha kama sisimizi. Yaani mimi na watu wangu tukiamua kumteketeza ni sekunde kama 15 tu.
Sawa.
Swala hili linatakiwa liwe siri kwa sababu muda wote tunaweza tukabadilika.
Sikilizeni kaka zangu. Unaona, mizali mliamua kutoa msaada kwetu. Mimi nashukuru sana. Kwa sababu nyinyi naoneni kama huyu. Na ni ndugu zangu. Sisi hatuna ubaya wote na Bambucha. Bambucha ni kaka yetu na kila kitu. Na wewe alimwendea vizuri tu kuomba mali zetu gawane, au sio? Yeye kaamua kufanya ule unyama. Kwa hiyo kila kitu mtachokifanya nyinyi, mimi nitakuwa ni siri. Sitamwambia mtu yeyote.
Mimi sidhani kama sasa hivi kuna mjadala, sisi tukafanya mambo yetu mengine, alafu tutaonana jioni.
Sawa, sawa, nashukuru.
Bwana wazee.
Asanteni.
Asante.
Haya, ondoa shaka. Aje. Hapa ndo geto kwetu mshikaji wangu. Kwa karibu sana. Unajua maisha ya kibongo yalipokuwa tight mshikaji wangu. Kwa hiyo sisi tunaminya hapa hapa, kwa hiyo na wewe mwenyewe karibu afu mzuka tu.
Sinaelewa.
Au sio bwana?
Sasa tusipoteze muda washikaji.
Feel alright.
Cha msingi apigiwe simu mzee Bambucha, aambiwe kila kitu kwamba huyu mtu sisi tumemteka na tumempiga vibaya sana. Au sio?
Hiyo ina noma.
Atakapopigwa simu mzee Bambucha, unatakiwa uongee naye. Utakapoongea naye jifanye umechoka kwa kipigo.
Yeah.
Au vipi? Ili tuweze kumlaghai kwa urahisi.
Yeah.
Pigie simu.
Sinje si nimekaa pale ajabu.
Mwana.
Tulia basi kwanza nakutengenezea mwana.
Mtindo babu, si unajua.
Kwa siku ya leo. Halo?
Ya mzee Bambucha. Fresh tu mzee. Sasa bana ule dogo sisi tumeshamkamata na yuko chini ya himaya yetu mpaka dakika hii na tumeshampa kichapo cha maana sana. Sasa before hatujamuua au hatujampoteza katika ulimwengu wenye raha na hewa nzuri, tulikuwa tunapenda uongee naye usikie kauli zake za mwisho, afu wenzetu sisi tunamaliza kazi. Aha. Okay.
Kaka. Kaka, kwani mimi nimekosea nini mpaka utake kuniua kakaangu?
Okay. Nashukuru sana. Nasema nashukuru kwa sababu nitakuwa namfuata baba.
Ya vizuri.
Alo, alo. Kaka.
Ongea haraka.
Sawa kaka, lakini mimi
Hebu leta simu. Nafikiri umemsikia eh? Sasa cha msingi tuambie wapi tukutane na saa ngapi ili uweze kutupa hizo pesa. Unasema?
Nitawapigia baadaye.
Sio makubaliano yetu hayo mzee, sio makubaliano yetu. Halo? Halo? Shit.
Amekata simu.
Mbona huyu mzee? Huyu mzee mtata amekata simu.
Sasa je, tungekuwa tumeshamuua huyu ilikuwaje?
Vipi tena mume wangu?
Kuna jamaa ananipigia simu na kwa jinsi alivyokuwa anaongea inaonekana tayari wameshamuua. Sasa naona kama tuko kwenye hali mbaya na ninafikiria sana jinsi nitakavyowaua hawa jamaa ili kupoteza ushahidi kabisa.
Mume wangu, kuwa makini kila hatua unayoipiga. Narudia tena, kuwa makini sana, la sivyo utafikia pabaya. Chai tayari, twende ukanywe mume wangu.
Okay, twende.
Sasa hapa cha msingi ni kwamba wewe dogo, wewe hapa utakaa ghetto, utakula unachotaka. Sijui unanielewa? Na dada yako akihitaji kukuona na maana atakuja atakuona. Sijui unanifahamu? Huku sisi tunaangalia weather jinsi inavyokwenda.
Yeah, hilo nadhani litakuwa la msingi.
Wewe sisi hapa tu au vipi?
Weka ghetto dogo, usio na noma.
Au vipi?
Okay, hapo sawa. Sasa sisi huyu mzee kwa sababu anataka kutuletea mambo kama hayo, sisi tutamuonyesha kama sisi hapa town kitambo yani.
Tutamharibu.
Wewe dogo wala usimbwele wala nini. Yaani wewe usimbwele yani. Ushaelewa? Tuache sisi.
Na tutamharibia.
Yaani wewe usimbwele.
Wewe dogo kausha hapa geto au vipi?
Ndio maana. Umeona hiyo
Niambie.
Sema nini? Angalia.
Naona tu. Sikia Lia. Hivyo unajua kuwa nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda zaidi.
Lakini kuna siku nilimsikia baba akiongea kuwa kuna watu anataka kuwaua. Halafu akamtaja mmoja wapo jina. Nilistuka sana.
Alisema nataka kuwaua kwa kosa gani?
Amesema kuna kazi amewatuma, wakimaliza tu hiyo kazi ni lazima hawaue.
Vipi Suti? Vipi? Ni wewe? Mbona umestuka sasa?
Inatubidi tuwe makini mno yani. Sijui unanielewa?
Yeye pia.
Mtoto kauza issue. Kamsikia mama yake na dingi yake wanajadili kwamba eti sisi baada ya kumaliza kazi dingi ana mpango wa kutuua wote.
Wapi? Yule kama amepanga kutuua sisi basi jua ameumia. Yaani nakwambia ameumia. Yaani before hajafanya kitu chochote sisi tunamwanza kummaliza yeye. Na hiyo kazi tunaifanya usiku wa leo.
Hilo ndo la msingi.
Tuta pigo za ajabu. Sisi ndo wakaksi.
Mimi nilikwambieni yule mtu ni sawa na mdudu.
Wewe nani Haji? Wewe unajua sehemu ambayo anaweka hela?
Mimi kila kitu najua.
Kama unajua sehemu ambayo anaweka pesa basi sisi leo usiku tunavamia, tunachinja ukoo mzima.
Poa, cha msingi wewe kuungana na sisi au vipi? Na wewe ndio utakuwa mchoraji wa ramani wetu.
Mimi niko tayari muda wowote na saa yoyote. Hakuna faida ya kukaa na kumlea muuaji.
Au vipi? Sikilizeni, mziki huu tuamshe usiku. Yaani hakuna kuchelewa, tendo bila kuchelewa.
Dawa kumharibia tu. Hawezi kuchanganya akili mtu mwenye kitumbo kama yule.
Nye tulia.
Wewe unatoka wapi saizi?
Mama, mbona mjaniachia funguo?
Wewe unajua kabisa babako anajua toka jana uko kwangu. Na mwenzako tangia jana kaja hapa. Eh?
Naomba funguo kwanza nikapumzike, alafu tutakuja kuongea baadaye. Na wewe Mbea, jiandae tuondoke.
Mimi sipendi.
Ah.
Mama unamuona mimi ananiita mimi mbea, mimi namheshimu.
Wewe sisi, mbona sasa hivi kabadilika sana?
Sana mpenzi wake anaitwa Pablo, ndio huyo anamsumbua sumbua akili. Haki ya Mungu.
Kashaanza kuwa na wapenzi. Maskini dadangu kapata hasara.
Habari ndio hiyo.